Mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye pia ni mchezaji wa timu ya Young Africans, Ibrahim Bacca, ametangazwa kuwa balozi wa shule ya wanawake hapa visiwani Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine Ibrahim Bacca ametangaza pia nafasi za kuweza kuwasaidia watoto wa kike ambao kwa namna moja ama nyingine pengine hawana uwezo wa kusomeshwa ama kujisomesha. Huyu hapa Ibrahim Bacca anatueleza kuhusiana na sababu za kwa nini ameamua kuwasaidia wanawake. Hizi ripoti za AyoTV Sports kutokea hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Tizedei.
Mimi ni mtu ambaye naishi kwenye jamii, na kwa ukubwa jamii yetu ambayo jinsi tunavyoishi kwa sasa, nadhani nimeamua tu kugusa katika upande wa wasichana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenipushi na kimenivutia kwa sasa kuisaidia jamii, na hususan katika upande wa wanawake. Kwa hiyo mimi na meneja yangu tumekaa, tumeona ni wakati wa kulianzisha, sababu kila tukisubiri wakati hautusubiri. Kwa hiyo tumeanzisha hili swala kwa sababu ya kuwasaidia wasichana katika jamii. Mimi binafsi yangu tulikaa tukakubaliana na Firdaus, na kwa nia yao na hisia zao katika jamii, mimi kimoja kimeweza kunivutia moja kwa moja kuungana nao na kuwasupport katika swala hili. Lakini pili, mimi naishi katika jamii. Kwa hata mimi nimezaliwa na mwanamke. Kwa kama sitotoa shukrani zangu au jitihada zangu katika jamii na hususan kwa upande wa wanawake, nitakuwa bado sijaisaidia jamii. Kadri iwezavyo basi mimi nipo hapa kwa ajili ya kusaidia jamii na hususan katika upande wa wasichana. Hii kwa sababu mimi nimeingia mkataba na Firdaus, lakini mkataba huu sidhani kama utaweza kumaliza mahitaji yote ambayo ya nafasi 10 ambazo nimezitoa pale. Kwa hiyo kushirikiana na mimi mwenyewe na kwa moyo wangu wa dhati nimeamua kutoa kile changu mfukoni na kukusanya hichi ambacho nimekipata basi kwa ajili ya kusaidia katika zile nafasi 10. Mimi na imani na kila mtu anaweza kufanya hili swala. Pengine ni swala la kati, lakini siwezi jua mtu anapitia changamoto gani. Lakini tu nitoe wito kwa wachezaji wenzangu, sisi ni watu ambao tunaishi katika jamii. Baada ya mpira muda mchache tutarudi tena katika jamii. Kwa hiyo tujitahidi kugusa jamii zetu na kuona namna gani jamii zetu tunapitia, kwa sababu unapoishi katika jamii na unapokuwa katika jamii unajua changamoto ambazo wanapitia wasichana, hususan wasichana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu tujitahidi kugusa jamii zetu, si kwa upande wa wasichana, kuna fursa nyingi za kusaidia, lakini kwa upande wangu mimi imenivutia sana kuwagusa wasichana. Mimi kiu yangu ni kuwaona wanaisaidia familia zao na wanajisaidia katika maisha yao, lakini pia kuelimisha jamii kina kizazi kijacho. Kwa hiyo ni swala zuri na ni swala ambalo litaacha alama katika jamii yetu.
Dili ni dili la kusaidia jamii, hatujafocus zaidi kwenye masuala ya kibiashara. Kwa hiyo jibu ni kwamba kile ambacho anakipata yeye kwenye maisha yake ya siku zote ndicho ambacho atakirudisha kwenye jamii, kwa sababu tukisema kurudisha kwenye jamii ni kwamba yeye kafanyia kazi kwa miguu yake na akili na fiziki yake, anapambana uwanjani, anachokipata ndo hicho ambacho kinarudi kwenye jamii.